Mwambie hivi, amuulize babake Mauzinde, namiliki wasenge wenye magari yao, mimi ndo bosi wao. Sijui niwalete humu kidogo, na isi humu wengine wamo, namiliki wasenge wenye vipato vyao, sio wasenge kama wao, wasenge wanaopita kufirwa firwa ovyo. Akome, anafosi anijue mie nani, sigombani na mfuga nguruwe, mimi naende huko. Eti mwenyewe anaitwa Aisha, Muislamu mzima anafuga nguruwe, ajui nguruwe haramu. Na ndio maana maisha yake hayafanikiwi kwa sababu anafuga haramu, na aende huko.
Nyau, salamu alaikum jamani, wana grupu. Nyau, Nyau, nimekunyamazia siku nyingi, usione kama labda nakuogopa eh? Sipendi shari, sipendi maneno. Unapogombana na watu wengine, gombana na watu wengine, mimi usinitie, sitaki. Sitaki mazoea na wewe, namba yako nimeshafuta, kila kitu chako nimekufuta. Sitaki hasa katika maisha yangu niingilie, sitaki. Usinitajie wazee wangu, umenifahamu? Wewe usijione umepinda, shoga yangu, wenzako tumenyoka, hatutaki tu yale mambo ya kizamani tukaanza kuyarejesha. Tumekuwa watu wazima, umenifahamu? Sijui kama hujakuwa wewe, mimi nimekuwa mtu mzima sasa hivi, miaka 30 naenda zangu juu. Kama utoto utoto na wewe. Unapogombana na watu wengine, gombana na watu wengine, mimi usimtaje mimi wala usimtaje wa mzee wangu, sawa eh? Sikujui, hunijui, hatujuani, tumekutana hivi viki mjini mjini tena kwenye mitandao. Sijai kukuona mimi wala huja kuniona. Tafadhali Nyau, usizani kwamba watu hatuwezi kuongea, tunaweza. Usinitajie wazee wangu wamekufanya nini, au mimi mwenyewe nimekufanya nini, nimekuzungumza. Unagombana na Aisha unanitaja mimi, ninahusika na nini? Usinitaje Nyau. Gombana na watu wengine, usigombane na mimi wala mzee wangu usinitajie, sija kufanya chochote. Yaani huwezi kumzungumza mtu mwingine mpaka unitaje mimi eh. Mnajigeuza Muhammad Kijogoo. Huyo Muhammad Kijogoo sasa hivi mmenyamazia kima, sitaki ujinga. Umenifahamu? Maisha yanabadilika. Umenifahamu sijui eh? Kwa hiyo wewe kama unajifanya wewe mgomvi jabari, ulikuwa unisubiri kule kule Zanzibar nilivyokuwepo, ndio ungeanzisha wewe ujabari wako, alafu ukaona. Unasubiri sasa hivi sipo, unajua hata nikikujibu haileti maana zaidi ya kunipotezea energy yangu tu na nguvu yangu. Usinizungumze Nyau kwa lolote, sitaki. Na kwenye grupu langu nilikuwa nishakutoa, sasa sitaki mazoea na wewe. Unagombana na Aisha, gombana na Aisha, mmalizane na Aisha. Usinitaje mimi, sihusiki na usiba huo, sihusiki na ugomvi wenu, sihusiki na chochote cha kwenu, sitaki. Narejea tena, sitaki. Usijione wewe mwamba, sio wenzako mwamba kwa mpaka tumeitikisha Zanzibar, tunajulikana sasa mau Zanzibar ni nani? Umenifahamu? Najulikana vituoni, najulikana mahakamani, kesi za kila aina nilikuwa ninazo. Umenifahamu? Lakini Mungu kaniokoa, nimeshinda zote. Na nilikuwa mimi kituoni sivumi. Umenifahamu? Yaani mimi nilikuwa sitaki mchezo mchezo juu unacheza cheza makupiga mankumi, nenda kituoni. Mimi ndo nitaenda kujibu maswala kituoni. Kwa hiyo usinitafute Nyau. Umenifahamu? Sikujui, hunijui, usinizungumze tafadhali. Tafadhali nakwambia tena, tafadhali achana na maisha yangu, achana na mimi. Gombana na hao hao wanaokukaa wakazungumza ndo wajibu. Wewe unaweza kumzungumza mtu ambaye hakuzungumzi, manake nini? Achana na maisha yangu, mimi usinitaje, wala mzee wangu usimtaje. Wewe kama unaona kama labda mzee wako hakuumi ukitukanwa ukifanywaje, mimi mzee wangu ananiuma, na ananiuma pale ambapo sijafanya kosa, sijakwambia chochote kibaya, sijazungumza na wewe kwa lolote kwa chochote, unaanza kunitukana tu bila ya sababu. Sababu sijui ya kwa wewe unaanza kunitukana mimi. Tafadhali. Mimi ndo nilomrejesha, mimi ndo nilomrejesha. Amtafute mtu alomrejesha. Sina muda na yeye, sina time na yeye, namba yake nishafuta, kila kitu chake nishafuta. Sitaki shobo. Upo? Sitaki shobo. Sijamrejesha mimi kwenye grupu, alomrejesha amjue. Mimi kwenye grupu langu hata nilikuwa sitaki, na ndio maana hata akizungumza mada zake nilikuwa sichangii, sisomi hasa, nazungumza na watu wengine, sina muda na yeye. Umenifahamu? Sina muda na yeye, sijamrejesha kwenye grupu langu, nilikuwa nimemtoa, nimefuta akaunti zake zote, nimebloki bloki mote, sina muda na yeye, naangalia maisha yangu. Umenifahamu? Naangalia maisha yangu, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu na ananiongoza kwenye njia nzuri iliyonyooka. Kwa hiyo sina muda na yeye, apambane na hao hao, sina muda na yeye. Nilikuweko Zanzibar siku nyingi, kama kupambana alikuwa tupambane toka niko Zanzibar, ndo angenijua amenani, lakini anasubiri nishaondoka, anajua siwezi kumfanya kitu. Kwa hiyo sina muda na yeye, ansubiri nirudi, ndo hapo kama anataka vita na avianzishe, lakini wakati sipo sina muda, kwa sababu nitakuwa napoteza energy yangu tu. Mtu hayupo utagombana naye hivi, mtu uko mbali nawe unagombana naye hivi au unachambana naye hivi. Mimi sina muda na yeye, sijamrejesha kwenye grupu, karejeshwa na mtu mwingine na anamjua mwenye alomrejesha grupu. Mimi kwenye grupu langu sijamrejesha, sina muda na yeye wala sina time na yeye. Upo? Ehe.
Mie tu sitaki akigombana na watu wengine akaniingiza mimi akaingiza wazee wangu, sitaki hilo swala, sababu asubiri pale tunagombana mimi na yeye, asubiri pale tunagombana mimi na yeye ndo anitafute.